Bana, taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent TV muda huu ni kwamba Simba Sport Club wameangukia pua mbele ya kamati ya hadhi za wachezaji. Mchezaji Awesu Awesu ametakiwa kurudi KMC na kamati hiyo ilikuwa ni chini ya TFF imetoa uamuzi huo. Sasa hapa kuna baadhi ya maswali ya kujiuliza katika suala hili. Hapa unatakiwa ushahidi wa aina gani zaidi? Awesu alitangazwa kwenye platform za Simba Sport Club na alikuwa hadi kwenye mazoezi na kambi ya timu kule Misri. Awesu alitambulishwa Simba Day akiwa amevalia jezi za mdhamini wa Simba Sport Club ambaye ni kampuni ya kubashiri kama ilivyo kwa KMC. Vipi alivyojisikia mdhamini wa KMC kuona Awesu amevaa kampuni nyingine ambayo ni mshindani wake kibiashara sokoni? Hapa kuna conflict of interest na kukiukwa kwa masharti ya mkataba. KMC wanatakiwa kumlinda na kumtetea mdhamini wao kwa kufungua shauri la madai ndani ya TFF. Kimsingi Simba Sport Club wamefanya makosa, wamemtumia mchezaji ambaye sio wao, lakini kuna haja ya kukomesha suala hili. Tumefika hapa kutokana na kukubali kufungua mlango ambao hatuwezi kuufunga tena. Chanzo cha haya kilianzia kwa mchezaji anaitwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ilianza kama mzaha kwa Faisal kwa Yanga kiajabu, kuhamia zake Azam FC. Ikaja kwa Prince Dube naye akatoka Azam FC kiajabu ajabu kuhamia Yanga Sport Club. Tazama sakata la Israel Mwenda na Simba lilivyokuwa. Awesu Awesu amejaribu hivyo leo imeshindikana, lakini baadaye atakwenda tu. Moja kati ya taarifa ambayo imeandikwa pia kutoka pale kwa Manara. Sasa nikajaribu kupita kwenye peji ya Simba kuangalia kwamba nini ambacho kinaendelea kule na wao wamesemaje. Kila nikitazama hapa sioni taarifa ambayo wao wameitoa, lakini kubwa zaidi ni taarifa hiyo ambayo imetolewa. TFF wameridhia kwamba Awesu Awesu inabidi arudi KMC. Nini cha kujifunza? Yapo mengi ya kujifunza. Simba waache ujanja ujanja tu. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, TikTok Mshana OG. Asante.